Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sammy Love TV. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni pigo kubwa kwa upande wa Young African, klabu ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, lakini sasa imepatwa na pigo kubwa kwa makosa ambayo iliyafanya mpaka kufikia hatua ya kuweza kufungiwa usajili. Wamefanya makosa ambayo yamewaingiza katika hatari kubwa, na ndio maana bado mpaka sasa hivi kuna siri kubwa ambayo imejificha. Sasa kama mkawa kura tupate kujuza kuna nini ambacho kinaisibu Yanga mpaka sasa hivi imefungiwa usajili, haiwezi kufanya usajili. Kuna makosa ambayo imeweza kuyafanya. Makosa haya ni hatari, Yanga ipo hatarini sana. Je, unatamani kuyajua makosa hayo? Yapo makosa ambayo klabu hii imeweza kuyafanya, ndio maana mpaka sasa hivi Pacome Zouzoua aka Profesa, mchezaji huyu kutokea katika upande wa klabu ya Yanga, amekuwa hapati nafasi ya kucheza tokea alipochezewa faulo dhidi ya timu ya Azam Sports Club katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunaona mpaka sasa hivi Pacome Zouzoua baada ya kupata faulo, kuchezewa faulo hapo, alipata majeraha ambayo yalikuwa ni makubwa ambayo alimpelekea kuweza kukaa benchi mpaka leo hajarejea benchi. Maana katika siku hiyo pia hata Yao Yao Attohoula Kouassi naye alichezewa faulo, lakini mpaka sasa hivi ameshakusha kurejea kama kawaida, anaendelea kuupiga mwingi, lakini shida ipo kwa Pacome Zouzoua aka Profesa, mpaka leo hajarejea tena uwanjani kuendelea kuitumika klabu ya Yanga baada ya kuchezewa faulu, lakini mpaka sasa hivi afya yake ipo salama salimini kabisa, yani hajambo, yuko poa kabisa. Lakini swali ni kwamba je, ni kwa nini haji kucheza? Ni kwa nini haendelei kucheza? Shida ni nini? Na wakati yupo mzima kabisa wa afya kabisa, yupo salama salimini. Sasa taarifa kutoka TFF, nitaenda kunukuu maneno ambayo wameandika. Klabu ya Young African iliyoko ligi kuu ya NBC Premier League fanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa wa mpira wa miguu FIFA, yani Yanga imefungiwa.
imefungiwa
Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka anesa tatu ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji LCTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young African haikuzingatia udhibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMC licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa ya sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Hiyo ni hatari sana na hilo ni pigo kubwa sana kwa upande wa Young African, klabu ambayo inafanya vizuri, klabu ambayo inaendelea kuupiga mwingi sana so mashindano ya kimataifa wala sio ligi kuu ya NBC Premier League, pote Yanga inafanya vizuri, lakini pia hata kwenye kombe la CRDB Federation Cup pia Yanga inafanya vizuri. Yani kiufupi ni kwamba Yanga inafanya vizuri katika pande zote, yani inafanya vizuri, na hii ni kutokana na usajili mkubwa ambao Yanga wameweza kufanya, lakini sasa wana pigo kubwa sana ambalo limeweza kuwapata Yanga, yani wamefungiwa kufanya usajili. Hili ni pigo kubwa kweli kweli, kubwa sana. Baada ya kuingilia sakata hili kwa Yanga kuweza kukiuka taratibu za usajili, yani imekuwa ni pigo kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ukweli bado haujawekwa wazi kwamba Yanga wamefanya kosa gani mpaka wamefikia hatua ya kuweza kufungiwa kuweza kufanya usajili. Wamefanya kosa gani? Kosa ambalo wamelifanya ni kosa kubwa, licha kwamba sasa hivi bado limejificha, lakini walio wengi mashabiki wanahitaji kufahamu ni nini ambacho Yanga likifanya mpaka kufikia hatua hii ya kuweza kufungiwa kufanya usajili. Pacome Zouzoua aka Profesa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye mpaka sasa hivi anaupiga mwingi katika upande wa klabu ya Yanga na amesajiliwa katika timu hiyo, lakini sasa amekaa muda mrefu pasipo kuichezea klabu ya Yanga tokea alipopata majeraha mpaka sasa hivi ameshakwisha kupona, lakini bado haendelei kuitumikia klabu ya Yanga, yani yupo tu. Sasa issue nzima ipo hivi. Adhabu kubwa kwa klabu ambayo inakiuka taratibu za usajili, yani kwa klabu ambayo inakiuka taratibu za usajili wa FIFA inakutana na adhabu mbalimbali kama kushikishwa adabu. Kwa upande wa Yanga, ikiwa mchezaji atajulikana ambaye alisajiliwa bila kufuata utaratibu wa FIFA, basi itakuwa ni hatari kubwa sana, na ikiwa ni Pacome Zouzoua ambaye muda mrefu amekuwa hachezi, itakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata mashabiki wengi wamekuwa kidai na kutaja kwamba atakuwa ni Pacome Zouzoua, kwa sababu huyu ndo mchezaji pekee Ambaye amekuwa hachezi na tokea Yanga alivyofungiwa usajili tunaona Pacome Zouzoua alikuwa hachezi na mpaka leo hachezi. Je, huwezi kujiuliza swali kwamba je, atakuwa ni Pacome Zouzoua au sio yeye? Hilo ni swali ambalo ukijiuliza sometime unaweza kupata jibu hapo hapo, na kama ni Pacome Zouzoua basi ni hatari sana kwa upande wa Yanga. Ikiwa ni Pacome Zouzoua ambaye alisajiliwa katika upande wa klabu ya Yanga pasipo kufuata kanuni na taratibu za shirikisho la soka barani Afrika, basi itakuwa ni adhabu kubwa, adhabu ambayo itaenda kufuata mkondo wake, yani kila mechi Pacome Zouzoua ambayo amehusika kucheza, yani Yanga alama tatu zao zote zitachukuliwa. Yani kila mchezo ambao Pacome Zouzoua ameweza kuhusika kucheza alama tatu zitachukuliwa, na sio alama moja, yani ni alama tatu michezo yote ambayo Pacome Zouzoua aliweza kuhusika kucheza. Na ikifanyika hivi itakuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wa Yanga. Unadhani Yanga wakichukuliwa alama tatu hizo, Yanga atakuwa nani? Yanga atakuwa mgeni wa nani? Mpaka sasa hivi Yanga ndio wanaongoza ligi ya NBC Premier League wakiwa juu kileleni kabisa, wakiwa na pointi zao 62, huku nafasi ya pili wakifuatia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani nikiwa namaanisha Azam Sports Club wakiwa na pointi zao 54, wapo nafasi nzuri, lakini nafasi ya tatu wanafuatia wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club wakiwa na pointi zao 46. Ikiwa Yanga michezo ambayo alihusika kucheza na Pacome Zouzoua, ikiwa watachukuliwa alama tatu tatu, Yanga atapatwa na pigo kubwa sana. Kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kuweza kushuka ligi kuu, kuna uwezekano wa kuweza kushuka ligi kweli kweli, na hii itakuwa ni hatari sana, hasa kwa upande wa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Unadhani watajisikiaje? Pressure zitawashika watu wengi, yani wengi watashikwa na pressure nyingi wakiona Yanga inashuka daraja. Lakini kingine pia kwa upande wa Yanga tunaona Yanga alicheza katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga alicheza na Mamelodi Sundowns kuanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, katoka sare pasipo kufungana.
lakini
Lakini pia Yanga alifunga safari yao na kuelekea huko South Africa, ambapo alicheza mechi hiyo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, waliwapelekea moto wa nguvu Mamelodi Sundowns, lakini hatimaye tukaona dakika ya 57 tu kipindi cha pili hicho mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki bila kuremba alifanikiwa kuzitikisa nyavu za Mamelodi Sundowns katika dakika ya 57, ambapo alifunga goli lililoenda kugusa kwenye nguzo, hatimaye likadunda na likaingia katika nyavu. Hatimaye Yanga kwa imetangulia mbele kwa ushindi wa goli moja, lakini Mamelodi Sundowns walibebwa, yani mwamuzi alipotezea, hakwenda kuangalia kwenye VAR, akapotezea na akasimamisha mechi hiyo kwa muda, kisha akawa amewadhulumu Yanga goli ambalo walilishinda. Lakini kumbuka kwamba Joyce Lomalisa Mutambala alicheza faulu. Baada ya kucheza faulu hiyo, mwamuzi alienda kujiridhisha kuangalia kwenye VAR, kweli hii ni faulu au sio faulu. Baada ya kujiridhisha akatoa kadi ya njano akampa Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini katika goli ambalo alifunga Stephane Aziz Ki, mwamuzi akaenda kuangalia kwenye VAR, yani alipotezea. Alichoamua kufanya aliwabeba Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani kwao. Na kingine, Yanga hawakukata tamaa licha kwamba waliondolewa kwa njia ya mikwaju ya penalty, lakini walichoamua kufanya walikata rufaa, yani waweze kulipwa goli lao ambalo limekataliwa na mwamuzi ambaye alikuwa anachezesha mechi hiyo. Kama rufaa hii ya Yanga ikijibiwa, yani Yanga ambacho wangeweza kufanya, yani wangecheza mechi moja na Mamelodi Sundowns katika dakika 90, dakika hizo ndizo zingeweza kuamua. Hii ndio adhabu, dakika hizi ndizo zingeweza kuamua kwamba atakayepata alama tatu ndiye atakayekuwa ametinga katika hatua ya nusu finali, atakayekuwa amepoteza basi atakuwa ameondolewa. Lakini Yanga ndio hivyo wamedhulumiwa goli lao. Lakini sasa tunaona Yanga likata rufaa. Rufaa hii imeenda moja kwa moja katika shirikisho la soka la mpira barani Afrika, yani FIFA. Wameona pia malalamiko ya Yanga. Lakini kingine pia tunaweza tukasema kwamba Yanga wamejichoma kwa namna nyingine, maana wamefanya usajili kimakosa na hatimaye tunaona wamekata rufaa, lakini pia wamefungiwa kufanya usajili. Inawezekana FIFA wameweza kuona kwamba klabu hii pia ina tatizo, licha kwamba wamekata rufaa wakilalamika kwamba wamedhulumiwa goli, lakini pia FIFA wameweza kuona kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo imeweza kufanya usajili wa kimakosa, kwa hiyo choamua ni kuifungia kufanya usajili. Kwa hiyo hii ni baraa kubwa sana kwa upande wa Yanga, yani ni pigo kubwa sana kwa upande wa wana Jangwani, ni pigo kubwa sana lisilokuwa na kifani. Mpaka sasa hivi viongozi bado hawajaweka wazi ni shida ni nini, ni wanani ambao wamefungiwa, yani katika wachezaji ambao walisajiliwa kimakosa ni kina nani, hawajataka kuwataja mpaka sasa hivi bado wanasubiri. Unadhani watawataja lini? Na ikiwa watawataja, unadhani itakuwaje? Mashabiki wa Yanga watalipokeaje hili? Na ikiwa ni adhabu hiyo, kama ni kwa upande wa Pacome Zouzoua, kama Yanga watanyang'anywa pointi moja tatu tatu, unadhani itakuwa ni pigo kubwa kiasi gani kwa upande wa wanajangwani? Licha kwamba Yanga wanafanya vizuri, litakuwa ni pigo kubwa kiasi gani? Hili ni pigo kubwa lisilokuwa na kifani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna siri bado imejificha, lakini ukweli utawekwa wazi. We unadhani ni kipi unakiona ambacho kitaenda kutokea kwa upande wa wanajangwani? Ni kipi unakiona? Na kama Yanga watachukuliwa pointi tatu tatu, yani watanyang'anywa kwa huyo mchezaji ambaye Kimakosa. Unadhani Yanga akishuka ligi utaiona Yanga kuwa ya aina gani? Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho nakiona? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo na sitaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.